Ya Kabras Sugar imetwaa ubingwa wa awamu ya pili ya msururu wa raga nchini. Kabras iliwalaza Menengai Oilers alama 10-7 katika fainali ya msururu wa Driftwood iliyoandaliwa jijini Mombasa. Wakati huo huo, KCB ilinyakua nafasi ya tatu kwa kuwapiga Strathmore Leos alama 29-12 katika mchezo wa kutafuta nafasi ya tatu ya Kabras aidha walituzwa shilingi 100,000 kwa kuibuka mabingwa wa awamu hiyo, huku macho yote sasa yakielekezwa jijini Nakuru katika awamu ya tatu.
Finals, people are usually under pressure, especially the players. Anything can go wrong, and given that we've played for 2 days, players are very tired. So it's the one who will dig deep the most is the one who will win the games.
Today we can see that the competency of the players, the productivity of the game, and even the entertainment to the fans has already been top-notch today. So the SportPesa National Sevens Circuit takes a 3 weeks break. Then it will be back in Nakuru for the Prinsloo Sevens. And definitely this is the kind of entertainment that the fans can look for.
And for me, it's to urge the fans to come and support the teams, and we see how it goes. Because as Kenya Rugby Union, this is where we pick our players for the Shujaa team. And you can see the boys working hard to at least to get that call up for them to play to represent the country. For me, mostly.
Na shule ya upili ya wavulana ya Musingu imetoa ubingwa wa mchezo wa kandanda wa shule.